The playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, ukitaja wasanii wenye umri mdogo Bongo sasa hivi na ameanza kwa muda mrefu sana, lazima una mention M Rap Lion, na alianza kujiita Lion Simba muda mrefu kidogo toka time yuko B Hits, and this time M Rap anafanya vitu vikubwa, amekuja na chupa kali.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
M Rap kwenye this record amechange, si tu yule rapper ambaye anaweza ka rap, lakini this time kuna hizo rap melodies humo ndani nini. M Rap kama kawaida yake, watoto wa kike wa moto akosei tari sana. M-Rap, kwa nini watoto wa kike wa moto sana mzee? Hadi kwenye chupa nini ndio vitara yenyewe nini?
Umeona? Of course, yeah, afu ilibidi nitafute mtu ambaye anaweza kauvaa husika, and that's why ikanibidi mi tambo, yani mpaka nikaenda Nairobi.
Yeah.
Umeona huyo mtoto nimempata kule, afu umeona yani sio kwamba vitara simaanishi kwamba ni bonge moja la body, no, ni yani shape fulani hivi portable, afu ukimwangalia yani wewe mwenyewe unaona, yeah, kizazi sana yani.
Kizazi sana. Sasa Nairobi ulimpata vipi yani? Ulienda tu alafu ukaenda ukakutana naye huko huko au communications ilikuwepo?
Of course naweza nikasema kwamba huyu mimi nilianza kuwasiliana naye, anaitwa Bad Girl sana. Nilianza kuwasiliana naye muda mrefu sana kwa sababu nilikuwa tayari najua kwamba naenda kushoot Nairobi. Kwa hiyo nilikuwa lazima nifahamu kwamba nitaenda kushoot na nani. Kwa hiyo nilianza kumcontact, kuna rafiki zangu ambao wapo kule, walikuwa wanafahamiana naye. Kwa hiyo mimi nikawa nampigia simu wakati nipo huku kabla sijafika kule. Yeah, so yeah, kila kitu kikawa kiko poa.
Oh yeah. Kwa nini this time sasa ni Nairobi?
Kwa sababu nimekuja nikaona kwamba unajua mi niko East Africa, alafu cha kwanza kabisa natakiwa mimi naimba Kiswahili, alafu Kiswahili kinaeleweka katika nchi tuseme Kenya, Uganda, Rwanda, hata Burundi pia wanaelewa. Kwa hiyo sasa nikasema kwa nini nisiende kuonana na labda watu wangu ambao wapo Kenya, au kwa nini nisiende kuangalia kule Kenya kuko vipi, kwa sababu nishawahi kwenda sehemu nyingine, nimeona jinsi gani mziki ulivyo na nikaweza kupata airtime kule.
Yeah.
Kwa hiyo nikataka kujua sasa Kenya wakoje, industry yao wanaendeshaje, na ni kitu ambacho nimekipata na nimekijua. Yeah, you know.
Yeah. Kwa sababu ulienda kutaka kujua Kenya wakoje, industry yao ikoje, kuna wasanii wowote wale uliweza kuhook up nao na vitu vimetokea?
Yeah, of course, big time. Naweza nikasema niliweza kuonana na Antonio Soul, ni msanii wa muda mrefu ambaye pia yuko pale Kenya.
Yeah.
Alafu pia sema King Kaka tu, bahati mbaya tulikuwa tumepishana, yeye alikuwa yupo Dar, ila ni mtu ambaye pia ni rafiki yangu sana. Yeah, okay. Yeah, so hao ni baadhi ya wasanii ambao naweza nikasema kwa sababu sikukaa muda mrefu sana na nilikuwa nimeenda kwenye shughuli ya video, ni watu ambao nilikuwa nao pia, hata media house za kule nyingine nilikuwa nao watu wao.
Yeah. Yeah.
So naweza nikasema mpaka sasa hivi nimetengeneza kitu fulani ambacho nikirudi tena kule basi mimi naenda kufanya kitu cha maana sana.
Siku hizi ulimwengu umekuwa kama kijiji, like studio, watu wanaweza kutumiana files over the internet na nini na vitu vinatokea.
Yeah.
Hamjafanya hivyo mpaka urudi tena Nairobi?
Okay, mfano hata kwa huu wimbo wangu mpya wa Vitara naweza nikasema kwamba ni wimbo ambao producer, unajua leo producer yuko Mwanza, you see, so mimi sijawahi kuonana naye, lakini ni mtu ambaye tumetokea tu tukawa na chemistry. Mimi nilimtumia tu data, nilimtumia vocal na frame beat ambayo ilikuwa imetengenezwa tu hivi tayari. So yeye nilivyomtumia moja kwa moja kule akasema, alivyoisikiliza tu akasema Mrap hapa tutatengeneza kitu kikubwa. Kwa hiyo nikampa muda akaweza ku come out na kitu kama kile pale. Kwa hiyo hata the same thing to Nairobi, mimi na mpango pia wa kufanya tayari, na kuna msanii nimeshamlenga wa kike yupo katika kichwa changu sana wa pale Nairobi. Nitatengeneza nyimbo mimi alafu nitamtumia, alafu nikishaenda kule itategemea, naweza nikafanya video kabisa au naweza tukaiachia record kwa pamoja tukiwa kule.
Yeah, this time M-Rap umetransform sana kwenye mziki wako, kwenye Vitara actually. Si yule M-Rap ambaye ulikuwa unafanya hii mitikasi katikati, hata na Miss Reels na nini ulikuwa unafanya, lakini this time hata kwenye chorus umehusika wewe, rap melodies imehusika, uimbaji umehusika, umetransform sana sana sana.
Yeah. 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 Yeah.
The idea ilikuwa ni nini?
Yeah.
Uliona like huku kuna market ndio maana umekuja kwenye upepo huu, au ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka M-Rap naye this time amesound hivyo?
Labda nikwambie my brother, naweza nikasema kitu kimoja watu wakifahamu kwamba mimi nikifanya mziki ni kwamba kwa muda mrefu sana mimi nilikuwa yani mpaka nikitoe kitu basi it means na feel yani ni kitu ambacho kiko moyoni. Kwa hiyo najisikia kwamba hiki kitu natakiwa nikiexpress kwa watu waweze kunisikia. Kwa hiyo yani sidharaugi melody ambazo mimi huwa zinajirudia katika kichwa changu. Kwa hiyo mimi ni msanii alafu sina limit, naweza nika rap at the same time, kama naweza kuimba basi natakiwa niimbe.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi nimekuwa nikikipenda kwa muda mrefu, na kwa sababu ni mwaka mpya nikasema let me come with this move, na kwa muda mrefu sijatoa wimbo, so nikasema nikija hapa nakuwa nipo nimemake a right move, and that's what I did.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah. Kwenye video yako ya Vitara Mko wawili tu, wewe na yule mtoto mmoja wa moto na ile gari tu pale na ile location fulani na nini.
Yeah. Yeah.
Budget ilikuwa ndogo au idea ya kuwepo nyewe wawili tu, maana yake video watu wanaona like labda wawepo watu wengi na nini na nini na nini. Kwa nini imekuwa hivyo?
Kwa sababu cha kwanza hata nilivyoongea na director, nilivyomtumia wimbo, yeye alikuwa katika yani picha ambayo alikuwa ameipata ni kwamba sana sana kwa sababu ni wimbo wa kuchezeka, basi mimi niwe sana na msichana ni make moves naye, yani hivyo, kwa sababu hakutaka tu watu wengi sana, alitaka watu wa concentrate katika sisi ili sisi waweze kuelewa what we mean, what we need to deliver pale.
Yeah.
So budget naweza nikasema haikuwa ndogo sana kwa sababu unajua ilibidi mimi nitoke hapa niende kule, na location director hakuhusika nazo, ni mimi mwenyewe nilikuwa nahusika nazo, umeona.
Ulizijuaje sasa kule?
Naweza nikasema kila kitu ni connection.
You been to Nairobi before?
No, I've been to Nairobi before, lakini last time nilipita tu, kama pale nilipita nilikuwa nasafiri naenda tena sehemu nyingine, kwa hiyo sikupata time ya kukaa, ila this time around nimeweza kukaa wiki kama 3. Kwa hiyo ya na watu kule najuana nao, kwa hiyo mimi nilikuwa nawaagiza tu waende wakaangalie. Mimi mpaka nimeenda kila kitu kilikuwa kiko sawa. Na shout out to my brother Antonio, so one time from Kenya 254, yeye ndo, yeah man, you already know, one time yeye ndo mtu ambaye amerahisisha kila kitu, na yani nikitaja jina lake sehemu fulani basi ile kuna urahisi.
Yeah. He's such a very humble guy.
Kwa hiyo yeah, it was that way.
Yeah. Kama umeshapata visa hivi, kwa hiyo mzazi unateleza tu ya?
Sana tu sasa hivi yani.
Yes. Umeanza kujiita Mrap Lion kwa muda mrefu sana.
Yeah.
Simba. Last time ulivyokuja hapa ulinielezea kwa nini ulianza kujiita hiyo Mrap Lion na hiyo Simba.
Ndio.
Lakini kwenye video yako ya Vitara umevaa hoodie na chui.
Yeah.
Mrap Lion, hoodie ya chui.
Yeah.
Sipati your connection.
Okay, unajua sometime, unajua kwa sababu tayari jina langu linasema ni Lion, watu wanajua ni Simba. Alafu sikutaka kwamba kila kitu ni kiexpress sana, yani kwamba ile nitaonekana yani kama ile, si unajua Omi, kwamba mtu anakuambia vaa nguo fulani au sare fulani, basi kuanzia juu mpaka chini unavaa hivyo, yani basi hata changanya hata kidogo kiatu kiwe na mstari mweupe. Kwa hiyo yani ndio kama mimi nilivyofanya pale, kwa sababu hata kwenye video ukiangalia mwisho nafunga na Simba. Kwa hiyo yani tayari nilikuwa nimeshaweka maana, na ile pia kuvaa nilitaka tu kusymbolize kwamba ni kitu fulani, mnyama hatari, kwa sababu unajua hata chui sio mnyama wa kawaida. Yeah, so
Kwa hiyo sasa nitegemee sasa Mrap Lion aka chui au ni nini, yani like ni ulitaka tukutengeneza nini?
Eti chui, no. Mimi hapa ni kama nilivyokuambia, sikutaka yani niwape watu maana basi, yani kwamba it's lion, kwamba nguo ni lion, kuna nyuma logo imeandikwa lion kwenye video, alafu okay, yani sikutaka iwe hivyo, yani nilitaka tu watu kama hivi watu waanze kuongea, unajua yani I wanted something like that, watu waweze kujiuliza.
Kuitengeneza iende na nini?
Yeah.
Yes, Vitara inahusiana na nini?
Okay, Vitara si wakati tunakuwa kuna gari fulani tulikuwa tunazijua zinaitwa Suzuki Vitara. Suzuki Vitara hilo jina sio geni kwa watu wangu wanaosikiza sasa hivi. So, sasa ukiangalia Vitara hizi new model hizi.
Definitely.
Hata Vitara zile za zamani kuna kwa nyuma ukiangalia bodi yani kidogo, yani ukienda pale kwenye ile kona limepinda kidogo hivi. Sasa yeah, kwa hiyo watu wanafananisha wasichana, unajua mwanamke ni pambo, unaweza ukamfananisha na Ferrari. Watu wanasema you are my Ferrari au you are my Bugatti. Kwa hiyo nikataka nitumie kitu ambacho yani ni kiko very, yani mtu nikimwambia aweze kunielewa, yani kwamba hasa kwa hapa Bongo. So na kitu ambacho hakijai kutumiwa sana. Kwa hiyo nikasema let me come with this, na ilikuwa ni vibe ya studio.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilifuata vibe ya studio, niliweka jina jingine alikukaa. So that was it.
Jina lingine lilikuwa ni lipi? Ni producer lilitoa?
No, tu wakati wa kuimba pale, wakati wa ku freestyle tu hivi nilikuwa nasema Maserati, Maserati, nini, afu hivyo vitu fulani nitaonekana bwana, mrapo Mnyamwezi, Mnyamwezi sana. Kwa hiyo Vitara simuona yani imekaa afu bodi lenyewe simeliona lile la yule mtoto kwenye video.
Maserati. Mbele sana. Wa moto eh?
Hatari sana.
Tari sana. Na umekuwa ni mtu wa totos totos sana though.
Yeah. Amna kawaida, afu naweza nikasema kwamba me right now, mimi sasa hivi niko kwenye relationship, unajua ambayo kidogo ambayo sitaki kunani sana kuongelea hivyo vitu, lakini yeah, I'm settled. Yeah.
Tari sana.
Yeah man.
Yes, Mrap Lion. Fanya kama una bless ngoma yako mpya, then kama kuna chochote unataka kushare to the fans.
You already know. Yeah. Okay, one time hapa watu wote wanaosikiliza sasa hivi the playlist, au sio? Niko live na the MVP mwenyewe LilOmmy. Nimekuja kutambulisha nyimbo yangu mpya inaitwa Vitara. Vitara bonge moja la Club Benga. Watu ambao wanaisikiliza sasa hivi waongeze sauti kidogo za redio kwa sababu sio mchezo. Video yake pia imetoka, ambayo haijaitazama mimi inapatikana katika link yangu ya Instagram pale, ukinifollow @mraplion utaweza kugusa link itakupeleka kwenye video. Please naomba ukiangalia ushare na kucomment.
One time you already know MRAP Lion, Young King Soul Rapper baby.
Kizazi sana.
Bang.
Yes, so guys, nimekuwa na MRAP Lion, unaenda kuisikiliza ngoma yake mpya Vitara, the video is out, unaweza kaenda kwenye YouTube ukaicheki. And after this one tarudi tena na mkali DJ D Slash kwa ngoma kali na mastori kibao. Do not go nowhere.
The playlist.